Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Tunaendelea na safari yetu ya ukumbusho na leo tutadumu katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyotoka kwa Anas bin Maliki iliyopokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Anasema Mtume, la yatamanna yanna ahadukum almaut, asitamani mmoja wenu kufikwa na umauti au kufa, bidhuri nazala bihi, kwa tatizo lililompata. Fa in kana la budda mutamannaya, ikiwa hana budi huyo mtu zaidi ya kutamani kufa, falyakul, basi na aseme haya mambo mawili, aseme amwombe Mungu kwa kusema Allahumma ahyini, Mwenyezi Mungu zidi kunipa uhai mimi, in kanatil hayatu khairan li, ikiwa uhai kwangu utakuwa bora, watawafani, na unifishe, ma kanatil wafatu khairan li, ikiwa kukufa ni bora kwangu. Mtume anatufundisha vizuri kabisa. Wapo watu wanaitamani wafe kwa matatizo waliowakuta, eti kwa sababu wanadaiwa sana, eti kwa sababu haelewani na ndugu zake, eti kwa sababu ana msongo wa mawazo, maisha magumu na kadhalika, mambo mengine. Utajinyongaje? Utajidhuru vipi wakati wa kunywa dawa ufe? Utamani kufa kwa sababu una madeni sana. Waswahili unasema dawa ya deni ni kulipwa. Una madhambi unajiongezea madhambi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au alikuwa hamswalii mtu mwenye madeni mpaka alipiwe madeni yake, ndo anaambiwa mswalie. Na kadhalika akatuambia hata mtu anapokufa pale tukitaka tumswalie lazima tutangaze nani anayemdai huyu marehemu. Sasa wewe unakufa unajiua kwa sababu unadaiwa, inakuwaje? Unaondoka na deni, wanaandika kikaratasi, mimi nadaiwa milioni 2, sina uwezo wa kuilipa, nimeona bora nijinyonge. Unamwachia kulipia nani hilo deni? Watu wanakufa wanaacha madeni madogo madogo kwa kwao mtihani, wanapambana familia walipe, lakini wakati mwingine wanashinda. Wewe milioni 2, milioni 1 unakufa unaondoka unaiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena nafsul abdi, nafsi ya mja muallaqatun baina samai wal ardh, linatundikwa kati ya mbinguni na ardhini, hapo haifiki sehemu husika, hata yuqda bainahu, mpaka lilipo deni lake. Vipi wewe unakufa unajinyonga hali ya kuwa unadaiwa? Umeona solution ndio hiyo. Wakati mwingine yapo ya kuyafanya. Kwa hiyo hadithi imetuliwaza tusitamani kufa kwa sababu matatizo yametuzonga, bali tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kusema, ambaye yeye ndo anayetupokea baada ya kufa. Tumuombe, tumwambie Mungu, nifishe ikiwa kukufa unakuona ni bora kwangu, naendelea kunidumisha kunipa afya njema, ikiwa unaona uhai kwangu mimi ni bora. Tudumu katika hayo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate faraja na fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Kufikia hapa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.